بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، معشر المسلمين، معشر المؤمنين، معشر المحسنين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المسلمون، فقد فاز المؤمنون، فقد فاز المحسنون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika ihsan, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma, mwalimu wa umma, imamu wa nyumati zote, na si mwingine ni Abul Qasim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naiusia kwanza nafsi yangu, kadhalika nawahusia ndugu zangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala ambaye ni watangu na tangu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wala raib, bila shaka hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye na kumsifu yeye kwa kila aina ya sifa njema alizokuwa nazo, kwani hakuna aliyekuwa anastahiki kusifiwa zaidi zaidi yake Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya usia huu mfupi, napenda niingie katika nasaha zangu moja kwa moja zikiwa na anwani ifuatayo: famadha ba'da Ramadhan, kitu gani kinajiri baada ya kuukata na kuumaliza mwezi wenye kubarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kama mnakumbuka hapo nyuma, si muda mrefu, tulikuwa katika kipindi ambacho ni kipindi nyeti, ni kipindi muhimu, ni kipindi ambacho amekula hasara mwenye kula hasara, Na bila shaka itakuwa pia amejivunia mwenye kujivunia kwa yale ambayo yaliyohusishwa ndani ya kipindi hicho, nacho ni kipindi cha mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Ndani yake imeteremshwa Qur'an, ndani yake imehusishwa Lailatul Qadr. Bali salaf wema waliotangulia, as-sahabatul kiram ridwanullahi alaihim, walikuwa wakiminyana na kujipinda ndani ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani, bali ndiyo mwenendo sahihi na ndiyo njia sahihi ya wema waliotangulia kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume japokuwa na kuwa kwamba alishasamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo, yaliyotangulia na ya baada yake, pamoja na hayo hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya msamaha ambao amepewa. Akawa anajipinda ndani ya kipindi cha Ramadhan na ndani ya miezi mingine isiyokuwa Ramadhan. Narudia, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa alishasamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kadhalika na madhambi yake ya baadaye yajayo, hakuacha kuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala taqaddasa wa tamajjad juu ya msamaha ambao aliyompa Allah tabaraka wa taala mtume huyu wa kumsamehe madhambi yake ya nyuma na ya mbele. Akawa anajipinda ndani ya kipindi cha Ramadhani, akawa anazihama nyumba zake ndani ya kipindi cha Ramadhani, na akawa anaishi msikitini katika muda wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku akiminyana na kujipinda katika mambo ya khairat wa barakat, mambo ya khairi na mambo yenye baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikwambii mimi na wewe na mwingine, ni kwa nini sisi ndani ya kipindi cha Ramadhani tunakuwa ni wenye kukithirisha kheri, wallahu aalam, kwa nia zetu njema. Ni kwa nini sisi kipindi cha Ramadhani tunakuwa ni wenye kusongamana ndani ya nyumba za Allah jalla wa ala? Ni kwa nini sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaminyana katika kuisoma Qur'an miraran wa tikrara, mara kwa mara? Ni kwa nini sisi tunakuwa ni wapole ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ni kwa nini sisi tunakuwa ni wakarimu mno ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ni kwa nini sisi tunakuwa na maneno mazuri na vitendo vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ni kwa nini sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaziacha shughuli zetu mbalimbali ambazo ni muhimu baadhi yake, tena muhimu mno kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani? Ni kwa nini sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku tunajipinda katika kusimama qiyamul layl? Sasa swali hilo tunaligeuza upande wa pili. Ni kwa nini sisi baada ya Ramadhani tunaitoroka misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya Ramadhani zile kheri tulikuwa tukizifanya ndani ya Ramadhani haziko tena. Baada ya Ramadhani ule ukarimu ambao tulikuwa tukijipinda nao kuwakirimu watu hauko tena. Ndani ya Ramadhani tulikuwa tukikithirisha sala za faradhi na sala za sunna tena kwa jamaa. Kwa nini baada ya Ramadhani watu hawaswali tena, wakaacha kabisa? Au wanasali lakini hawasali jamaa, wanaswali katika majumba yao kama vile ummahat au nisa. Maswali ni muhimu sana ya kujiuliza, alafu jawabu utalolipata unatakiwa uiangalie nafsi yako na ujirekebishe. Kwa hiyo kinachojiri baada ya Ramadhani ni kile mnachokiona katika anga yenu ya macho. Kilichokuwa baada ya Ramadhani ni kile ambacho kinyume na ndani ya Ramadhani. Ni kwa nini? Unachotakiwa Muislamu, ndugu yangu, baada ya Ramadhani, mutabatu fi'li alkhairati baada Ramadhani, ni kufuatishia yale ulikuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani, yafuatishie baada ya Ramadhani katika mambo ya kheri. Ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wekeni matendo yenu mema na maneno yenu mazuri yawe ndiyo kinga ya kukinga baina yako wewe na baina ya adhabu za Allah jalla fi ula. Hilo ni jambo la msingi na jambo la kwanza. Lakini pia Watabi'u fi'la alkhairat baada Ramadhan, fatishieni kufanya mambo ya kheri na kheri na kheri baada ya Ramadhan. Fa inna min alamati qabuli alhasana, wa hakika miongoni mwa alama za kukubaliwa mambo mema au kukubaliwa jambo lililokuwa zuri, fi'la alhasanati ba'daha, ni kufanya zuri baada yake. Narudia, kwa hakika miongoni mwa alama za kukubaliwa jambo zuri alilolifanya mja, miongoni mwa alama za kukubaliwa maneno mazuri aliyosema mja ni kufuatishia mazuri baada yake. Kama ulifanya mazuri ndani ya Ramadhani, uliyasema mazuri mengi uliyafanya katika mazuri, basi baada ya Ramadhani fuatishia mazuri baada yake. Miongoni mwa alama za kukubaliwa yale mazuri uliyofanya ndani ya Ramadhani. Kadhalika unatakiwa utambue na ujue, wama shahru ramadhana illa munashitun ala alkhair, haukuwa mwezi wa Ramadhani isipokuwa unachangamsha kufanya kheri, unamchangamsha mtu. Na ndio maana wengi walichangamka ndani ya Ramadhani, walikuwa ni wachangamfu kiasi ambacho wenyewe kwa wenyewe wakionana wanafurahi, ile mijumuiko yao, yale maneno yao, ule muamala wao, ushirikiano wao. Lau kana ungekuwa muamala huo kwenye miezi mingine, wallahi ingelikuwa Waislamu wako mbali sana, imanan, kiimani, kadhalika kimatendo. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba haukuwa mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni sehemu, ni chanzo, ni chimbuko la tauba. Chimbuko la tauba ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kadhalika na chimbuko la amali njema liko ndani ya Ramadhani, ndio kwenye chimbuko, ndio kwenye fufumko. Mema yote yanafufumka hapo, mazuri yanaibuka hapo. Basi yale mazuri yanatakiwa yaendelee, sababu Ramadhani imeyaibua yale. Kadhalika utambue kwamba wa nihayatul amal, mwisho wa matendo yote, takunu bil mauti, unakuwa ni kwa mauti. Na haya yanaendana na kauli yake Allah jalla wa ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako, mpwekeshe Mola wako kwa ilmu na basira mpaka ukufike umauti. Wewe mbona baada ya Ramadhani zile ibada ulizokuwa ukiziabudu mbona umezikata? Umauti ushakufika. Na unaambiwa kwamba mwisho wa matendo mwisho wake ni kufa. Ukishakufa inqata'a anka amaluka, amali zako zishakatika na wewe tena, mbona umezikata mapema? Hilo jambo natakiwa ulijue ndugu yangu Muislamu, lakini pia ujue kwamba la bikhuruji Ramadhan, mwisho wa matendo haui kwa kutoka Ramadhani kama wanavyofanya watu wengi kwamba Ramadhani ikiisha na wao basi tena, kana kwamba ndani ya Ramadhani kuna muabudiwa mwingine na ndani ya miezi mingine kuna muabudiwa mwingine. Yani tafsiri ya kimaana au ya kihisia inaonekana kama hivi, na sivyo hivyo ilivyo. Pia unatakiwa ujue, wa inna min alamati qabuli tauba, hakika miongoni mwa alama za kukubaliwa toba, wal amali, na matendo mema, fi Ramadhan, katika ndani ya mwezi wa Ramadhan, an yakuna al-insanu ba'da Ramadhana ahsana hala, ni kuwa huyu mtu baada ya Ramadhani amekuwa katika mandhari nzuri, katika hali nzuri, amerekebishika. Amerekebishika. Kwa nini? Lianna Ramadhana madrasatu min madaris alislam, kwa sababu Ramadhani ni shule miongoni mwa shule za Uislamu ambao watu wanachukua mafunzo kamili. Wa Ramadhan dawratun min dawratina, na Ramadhani ni semina katika semina zetu. Tulisoma ndani ya siku 30. Kitu gani tumekisoma na pamoja na kukifanyia kazi hapo kwa hapo, kila unatakiwa ukiendeleze baada ya daura ile. Itakuwa huna maana, ulipoteza muda bure. Ulipata mafunzo ya kuwa wewe ni mkarimu, ulipata mafunzo ya kwamba ujizoeshe kwenye ibada mara kwa mara, ulipata mafunzo ya kuwa na wenzio pamoja katika mijumuiko ya kiibada, ulipata mafunzo mengi, ulipata mafunzo ya kuhudhuria durus, kuhudhuria masomo ya kidini ya Kiislamu. Ndani ya Ramadhani ulikuwa unahudhuria durus, mbona baada ya Ramadhani huonekani?
Kwa hiyo unatakiwa upate mafunzo, kwa sababu Ramadhani ni shule katika shule za Kiislamu, bali ni semina pia ambayo Waislamu wanapata semina ndani yake, kwa sababu fa inna ta'ata amma qabla Ramadhan fi ta'ati amma qabla Ramadhan, yani mtu awe ni mzuri wa hali katika kumtii Allah jalla wa ala kama vile alivyokuwa kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, anatakiwa awe na msimamo wa kumtii Allah tabaraka wa taala. Lakini pia utambue, wa min alamati raddi wal khudlan, na miongoni mwa sababu na alama za kuto mtu kukubaliwa aliyoyafanya ndani ya Ramadhani na kuwa awe na udhalili mkubwa, pamoja na kuwa alifunga ndani ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani inawezekana akakosa nusra, khudlan, akakosa nusra. An yakuna linsanu baada Ramadhana aswa halan, kuwa mtu baada ya Ramadhani ni mbaya wa hali, hali yake ni mbaya, amerudi katika machafu, amerudi kwenye maasi. Mwenye miziki ameingia kwenye miziki yake, mwenye ushirikina akarudi kwenye ushirikina wake, mwenye kulewa akarudi kwenye kulewa kwake, mwenye kuvuta sigara akarudi kwenye sigara zake, mwenye kuvuta bangi, mwenye kula riba, mwenye kuchukua mikopo ya riba, amerudi kule kule, kana kwamba Ramadhani haikumlea chochote. Unamtania Allah subhanahu wa ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid, hakika kukamata kwa Mola wako, akikukamata na kukamata kweli kweli. Tuache mikopo ya riba, tuache kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake, tuache kulewa, tuache pombe, tuache bangi, tuache sigara, turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na wallahi wa billahi wa tallah, tusiporudi basi mjue kwamba udhalili hautaacha kuwa na sisi, ugumu wa maisha hautaacha kuwa na sisi. Maana ugumu wa maisha na hali ngumu zinasababishwa na sisi wenyewe wanadamu, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, kwa ufahamu wema uliotangulia. Wallahu a'lam. Fanahmadu Allah ta'ala alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam wala yazalu yuwali ala ibadihi mawasim al-fadli wal-in'am. فبعد أن انتهى رمضان أعقبه بأشهر الحج إلى بيته الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. Ndugu zangu, nikiendelea na hutuba ya pili ambayo ni muendelezo wa hutuba ya kwanza, nikiendeleza yale ambayo nimeyakata. Jua ewe Muislamu, waalam anna baba taubati maftuh, jua kwamba mlango wa toba umefunguliwa daiman, siku zote, fi Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhani mlango wa toba ulikuwa ni maftuh. Wa'lam anna baba taubati maftuhun fi Ramadhan, elewa kwamba mlango wa toba ulikuwa uko wazi ndani ya Ramadhan. Wa fi kulli zaman, na katika zama zote mlango wa toba umefunguliwa. Mlango wa toba hautafungwa ila mpaka kudhihiri kwa kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ni kuchomoza jua katika upande wa magharibi na kuzama mashariki. Hapo sasa mlango wa toba utafungwa. Kama jua hivi sasa linachomoza kutoka mashariki kwenda magharibi, itakuwa ni kinyume chake. Ukiona hivyo, hapo tena hakuna kutubia mwanadamu wa aina yoyote wala jini wa aina yoyote. Lakini pia unatakiwa utambue kwamba hadha din ay dinu Islam, hii dini ya Uislamu salihun likulli zamani wa makan wa kulli jinni wa insani. Dini ya Uislamu ni dini inayoendana na inamfaa Inafaa katika kila muda na maeneo, popote utapokaa Uislamu utaendana na wewe, kwa maana kwamba wewe Uislamu utakutaka uende kwenye mazingira yaliyokuwa mazuri na zaidi na zaidi na zaidi, na kila sehemu na wakati hivyo hivyo. Bali Uislamu unamfaa kila aliyekuwa mwanadamu na kila aliyekuwa jini. Uislamu ni wenye kuwafaa, wenye kuwafaa katika maisha yao ya kidunia, utawatengenezea maisha yao yatakuwa ni mazuri. Pia Uislamu unawafaa katika maisha yao ya akhira, watarudi mahala palipokuwa pazuri. Na wakiacha Uislamu, basi bila shaka maisha yao yatakuwa ni duni kuanzia duniani mpaka akhira. Tunasema tena kwamba mlango wa toba uko wazi. Yule ambaye hakuidiriki Ramadhani kwa kufunga, yule ambaye hakudiriki Ramadhani kwa kusoma Qur'an, yule ambaye hakudiriki Ramadhani kwa kuswali sala tano za faradhi imma jamaa au nyumbani, yule ambaye hakudiriki Ramadhani kwa kufanya ukarimu, yule ambaye hakudiriki Ramadhani kwa kusema maneno mazuri, yule ambaye hakudiriki Ramadhani kwa kuacha pombe, kwa kuacha bangi, kwa kuacha kulewa, kwa kuacha mirungi na madawa ya kulevya, basi mlango uko wazi. Hata hivi sasa anaweza akatubia kwa Mola wake, vyote akavitupilia mbali pamoja na shirku billah. Allah jalla wa ala innahu kana tawwaba, hakika yake imekuwa ni mwingi wa kukubali toba za waja wake. Asikate mtu tamaa na rehema za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamepetuka mipaka kwenye nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe, kadhalika ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa, uwe kabiran au saghira, uwe mkubwa au mdogo, dhakaran au untha, uwe mwanamume au mwanamke, machafu uliyoyafanya hebu yaache, na Allah atakubalia toba yako. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusikate tamaa kunako hilo. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake, mumfuate yeye, mumuitikie yeye na msalende kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikate tamaa. Cha msingi tunatakiwa turudi kwenye usawa. Usawa ni upi? Usawa wa kati na kati, kama Allah jalla wa ala alivyotuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hivyo hivyo tumewafanya nyinyi, tumewajalia nyinyi ni umma uliokuwa wakati na kati, kwa maana ya adlan khiyara, kama alivyosema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Sa'di. Yani nyinyi mmekuwa ni adlan khiyara, ni waadilifu. Haifai ndani ya khutba kuwa unaongea. Katika sheria ya Kiislamu, unapokuwa ndani ya khutba ukiongea, ina maana umefanya lahu. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Idhan tunachotakiwa ni turudi kwenye usawa, ndugu zangu Waislamu. Tusipuuzie mambo madogo madogo katika kheri, pengine ndiyo kutuingiza janna, kutuingiza peponi. Pia tusipuuzie mambo madogo madogo katika machafu na mabaya, pengine ndiyo sababu ya kutuingiza motoni. Liwe zuri liwe baya, muda wa kuwa ni dogo, usilidharau. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin, hata kama kukutana ndugu yako Muislamu kwa uso wa tabasamu, pia Allah jalla wa ala anakulipa. Kingine ambacho na mwisho namalizia na hutuba hii, katika njia ambayo alipita umma au mpita Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuwafundisha masahaba zake, ni swala zima la kusomesha. Na kusomesha hakupatikani isipokuwa kwa kusoma, wapatikane wenye kusoma dini. Dini yetu ya Kiislamu ilivyokuwa mkao wake, huruhusiwi kuusemea Uislamu, huruhusiwi kuwaita watu kwenye huu Uislamu, huruhusiwi kuwalingania watu kwenye huu Uislamu, ila unapolingania ulinganie kama alivyolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapolingania ulinganie kama alivyolingania masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu anhum ajma'in. Na kusudia nini? Na kusudia dawa hii, dawa ya wema waliotangulia, imesimama katika suala zima la kusoma dini. Misingi yake ni mitatu: ad-dawa, Da'watun salafiyatun, da'watun tayyibatun, da'watun mubaraka, dawa ya wema waliotangulia ya kina Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali na wengineo. Tukisema salaf ndio makusudia hao sisi maswahaba ambao kila mmoja wetu anawaridhia, labda uwe Shia ndio unaweza ukawatukana, lakini kama ni Muislamu uliokuwa sawa sawa utasema radhiyallahu anhum ajma'in. Dawa yetu na wito wetu umejengeka katika misingi mikuu mitatu, nikitaja kwa muhtasari. Moja katika hilo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na chochote. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni suala zima la kuwatii viongozi wanaotuongoza, ima katika mambo ya kidunia au katika mambo ya kiakhera, kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utiifu na usikivu kwa viongozi watawala ni mamoja wale wanaowatawalia Waislamu na kuwasimamia mambo yao, au wanatawala katika mambo ya kidunia. Pia kuna namna mafundisho ya Uislamu yanatuelekezaje. Kinyume na hivyo, maangamivu yatapatikana na hasara yake ni kubwa na madhara yake yatakuwa ni makubwa. Nataja tu kwa ufupi. Jambo la tatu ambayo ndio sehemu yangu nitapomfunga farasi wangu ni kwamba swala la kuitaalamisha dini, watu wasome dini. Mbona mambo mengine tuko kwenye kipaumbele kuyasomea? Mbona tunafanya mambo mbalimbali kwa kuyasomea? Tunataka ajira sehemu nyingi, tukipeleka maganda yetu ili tupate uthibitisho kwamba wewe umesoma. Sasa mbona kwenye ibada hizi ambazo unazoziabudu hutaki dalili wala ushahidi, unaamua tu kuingia uswali? Kwa nini? Kwa hiyo watu waisomee dini yao, iwe ni mambo ya ushirikiano kama vile mambo ya ndoa, somea ndoa yako. Iwe ni mambo ya kimavazi, somea mavazi yako, kama ni mwanamme, kama ni mwanamke. Mtume wako alikuwaje? Mama zetu wakeze mtume waliishi vipi? Walivaaje? Walikulaje? Waleleaje watoto wao? Alafu tuangalie wenetu na watoto wetu namna tunavyowalea. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kwenye darasa durus, ili tuweze kusimamisha dini ya Kiislamu iwe sawa sawa, na pia tuweze kuwalea wenetu katika msingi uliokuwa sawa. Tukubali kusoma dini. Mbona dini tunaona kwamba ni kitu ambacho kimepitwa na wakati? Tunaona ni udhalili, tunaona kwamba ni ushamba. Tunatarajia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunatarajia nini tukiingia ndani ya kaburi? Leo mimi utanisimamisha uniulize majina ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kwenye Qur'ani yako mangapi, naweza nikashindwa. Uniulize majina ya Allah katika sunna za Mtume zilizokuwa sahihi ziko ngapi, yako mangapi majina hayo, naweza nikashindwa. Yale majina 99 ambayo Allah Mtume ametuahidi kwamba mwenye kuhifadhi anaingia peponi, ukiniuliza nikwambie yale, naweza nikashindwa. Nikwambie nini maana ya kumwamini Allah, nashindwa. Nini maana ya kuswali, nashindwa. Kwa nini unarukuu, ushahidi umeupata wapi, nashindwa. Kwa nini wewe mwanamke wa Kiislamu huvai mavazi ya Kiislamu, nashindwa. Kwa nini wewe unavaa mavazi ya Kiislamu, lete dalili, nashindwa. Mbona watoto wako hawasomi dini? Huna jawabu la msingi. Basi na hivyo hivyo kaburini, ndio majibu yake, hamna kitu. Kwa hiyo turudi katika mstari wa sawa, turudi katika dini kama tunaitaka ulingano wa sawa. Wawema waliotangulia walikuwa wanasoma, pamoja na kuwa walikuwa wamo wafanya biashara, walikuwa wamo wakulima, walikuwa wamo wafugaji, lakini hawakuwa wazembe kiasi ambacho dini yao hawaitambui. Wanaitambua vizuri dini yao na ibada zao wanazifanya vizuri, pamoja na ukulima wao, pamoja na ubize wao katika biashara, pamoja na mengine mengi ya kilimo na mengineyo. Lakini sisi tumezama kwenye dunia moja kwa moja. Tusiwe hivyo ndugu zangu Waislamu, turudi kwenye dini ya sawa, turudi kwenye haki, tuingie katika vituo vinavyosomesha dini, tusome dini. Mtu huyu ni ajabu, unaweza ukamkuta kwenye maskani analingania dini, kwenye maskani kabisa, kwenye draft, kwenye keram, kwenye pool table. Ukianza ushindani wa dini naye yumo. Mimi bwana sijasoma lakini hunibabaishi lolote. Sasa wewe hujasoma alafu unasema hunibabaishi nini? Sasa mbona maneno yanagongana? Sijasoma lakini hunibabaishi. Si sawa. Someni dini yenu, hakuna mwingine aliyerithi dini zaidi ya sisi. Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio wenye kuirithi dini, na kuirithi kwenyewe ni kuyachukua yale mafundisho yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakutuachia pesa sisi, hawakutuachia dirham wala rial wala paundi, wametuachia mirathi hii ya Uislamu ambayo ndani yake kuna mafundisho ya dini. Kwa tuseme kwa ajili ya Allah, tuseme kwa ajili ya Allah, tuongee kwa ajili ya Allah, tutende kwa ajili ya Allah. Al Ilmu qabla alqawli wal amal, kwanza ni kusoma kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Barakallahu fikum wa sanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Waqim as-salat.